Huu ubora wa Yanga kuzungumzwa kila mahala, Yanga anafanya vizuri, Yanga yuko vile. Kwa mechi gani?
Sijawahi kuona Simba mbovu kama hii ya msimu huu. Sijawahi kabisa.
Na siku zote ukimwona mtu anaomba jiwe, huyu ana shida.
Timu ya taifa tarehe 7 inaingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON 2024. Makasiriko ya Watanzania wengi kuachwa kwa Feisal Salum, Salum Abubakar Sure Boy, Kapombe pamoja na Shabalala. Kwa Kapombe na Shabalala ni kama vile imekuwa kama ni wimbo ambao unajirudia tu. Lakini watu hawa wawili ambao Sure Boy pamoja na Feisal, watu wengi wameenda mbali kusema kwamba kwa nini Sure Boy hakuitwa kwenye timu ya taifa kutokana na ubora wake anaoonyesha kwenye kikosi cha Yanga pamoja na Feisal, ingawa msimu huu kidogo ameanza vibaya kwenye timu yao ya Azam, lakini pia ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri sana kwenye timu ya taifa. Kwako wewe binafsi, kwa Sure Boy pamoja na Feisal, ilikuwa ni sehemu sahihi ya hawa kuachwa?
Mwalimu wa timu ya taifa anaita timu kutokana na mahitaji ya wakati husika, lakini kutokana na mahitaji ya opponent ambaye anakwenda kukutana naye, lakini kutokana na uhitaji wa mbinu ambazo anakwenda kuzitumia. Haya yote mambo ya msingi ambayo lazima iweze kuzingatiwa, ambayo mtu mwingine ambaye sio mwalimu wa mpira huwezi kuyaona. Inawezekana plani ya mwalimu kwenye eneo ambalo Sure Boy angetaka kuweza kucheza tayari anahisi sio ambaye ana watu ambao watakwenda kufanya kazi ambayo alikuwa anahitaji. Kwa hiyo na nafasi ziko chache, watu 25 ambao wanakwenda kuwatumia. Watu wengi wapo, lakini unaangalia wale ambao watakwenda kuwa best option kwenye zile nafasi ambazo kuzifanya. Lakini pia kwa upande wa Feisal binafsi naweza kuungana naye mwalimu, kwa sababu Feisal tunafahamu ni miongoni mwa vijana ambao wana vipaji vikubwa sana barani Tanzania, ni wakubwa sana, lakini hajakuwa fiti kwa asilimia hizo ambazo kumfanya pengine tuanze kuzungumzia kuitwa kwake. Kwa hiyo mwalimu anaangalia ni mechi ya mtoano, aliweza kumuita kile ambacho alikuwa na timu, akaweza kucheza mechi nafikiri ya Uganda nyumbani na ugenini, tuweza kuona kile ambacho aliweza kufanya. Amekwenda Azam, anaanza kurudi. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye ni kama tu anaendelea kusubiria muda, atakuja kurudi pale ambako utimamu wake utakwenda kufikia kwa asilimia 100. Lakini kwa sasa kile kitu ambacho anakifanya hakijafikia hata nusu ya uwezo ambao alionao. Hata kwa mechi za Azam anacheza, huwezi kumuona akimaliza mechi mwingine amekuwa akitoka, kwa sababu bado anaendelea kumtengeneza, sababu alikuwa amekaa nje muda mrefu bila kucheza. Kwa hiyo inahitaji kuchukua muda. Kwa hiyo naamini baada ya kucheza mechi 10, 15 za ligi aanze kaa kwenye kiwango ambacho kweli kitamfanya kila mwalimu aweze kumuona kwanza. Lakini kwa saizi siamini kama alikuwa ni sehemu sahihi kuweza kuitwa, anatakiwa aendelee kujiimarisha ili arudi kwenye ubora ambao alikuwa nao.
Tanzania tunatakiwa tupate alama moja tu katika mchezo huu. Tunaiona nafasi hiyo ya kupata alama moja kwenda kusonga mbele.
Alama moja ipo, lakini lazima tufanye kazi. Yaani moja iko, tatu zipo, lakini zipo mpaka uweze kuzifanyia kazi. Sio rahisi kutokana na nature ya watu wa Afrika Kaskazini. Tunafahamu ni watu ambao kwa kwenye ardhi zao za nyumbani kwao wanakuwa ni wakatili sana, ni watu ambao hawapendi kufungwa, iwe nyumbani iwe ugenini. Ndio hiyo, kuna wakati mwingine ni tabia, yaani Waarabu ndio tabia yao. Wao ni washindani, hawapendi kufungwa. Kokote kule hawapendi kufungwa. Kwa unapokutana na watu kama hao, hata kama akita kwa kikosi cha kwanza, watakuwa ni watu ambao labda ni wale ambao walikuwa hawapati nafasi, bado waamini. Lakini kingine kupoteza katika viwanja vyao nyumbani ni watu wamekuwa wakihitaji, ndio maana kwao mechi zote zinakuwa zinajaa. Yaani watu wao wanapenda mpira na wanapenda furaha, kwa hiyo hawawezi kujaza watu uwanjani wakawaacha na maumivu. Kwa hiyo kubwa ni mechi ngumu sana kwetu, lakini katika ugumu ndio kuna mafanikio. Kwa hiyo kubwa tuamini kwamba ni mechi ngumu na lazima mwalimu na benchi lake la ufundi na wachezaji wakafanye kazi ya ziada ili uweze kupata alama moja, vinginevyo inaweza kwenda kuwa ni historia kuweza kuingia katika finali za pale mwakani nchini. Ni mechi nzuri na ni mechi ambayo ni kubwa kwa sababu ukizingatia ni timu ambazo zishakutana zaidi ya mara moja. Unaona katika miaka 10 hapa Simba na Ahly wamekutana mara mbili, na uzuri mara zote mbili Simba alifanikiwa kupata matokeo katika mechi za uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini akaenda kupoteza katika mechi za away. Kwa hiyo anajua ni namna gani ambavyo unaweza ukacheza na ukapata matokeo, na tofauti iliyopo ni kwamba tu muda ambao walikuwa wanakutana zote zilikuwa ni hatua za makundi, lakini sasa wanakutana kwenye hatua ya robo finali ambayo inakwenda kutoa mtu mmoja ambaye anakwenda kutoa nusu finali. Kwa hiyo ni mechi ya tofauti kuanzia kwenye mtazamo, approach yake, lakini pia na pesa ambazo mwalimu atakwenda kuingia nazo katika mechi husika. Lakini kwa kuangalia kwa experience ambayo Simba wanayo, angalia kwa kikosi ambacho wameweza kusajili, ni mechi ambayo inakuwa inakaa zaidi kimkakati, sio mechi ambayo inataka ufundi mwingi sana, isipokuwa tu ni mwalimu kuweza kujua ni njia gani atakwenda kutumia ili kuweza kupata matokeo ya ushindi katika mechi nyumbani, na sio ushindi tu, ushindi ambao utamfanya utengeneze mazingira mazuri.
Katika mechi ya marejeano, kwa sababu mshindi wa jumla ndiyo ambaye anakwenda kwenye hatua ya nusu finali. Kwa hiyo ni mechi muhimu, mechi nzuri, lakini tusisahau kwamba pamoja na yote Simba amekuwa tayari kutengeneza historia, inakuwa ni miongoni mwa timu 8 za kwanza ambazo zilikuwa ni waasisi wa hii michuano, kwa sababu imeanza mwaka huu. Kwa hiyo hii historia itakwenda kuishi miaka na miaka, kwamba wakati inaanza michuano hii timu ambazo zilikuwa zimeshiriki ni timu 8 tu kutoka Afrika, ambao Simba wakiwa miongoni mwao. Kwa hiyo ni heshima kwa klabu ya Simba, lakini pia ni heshima kwa Tanzania kwa maana ya soka letu, na heshima kwa shirikisho kwa kuona kwamba wanaweza wakawa miongoni mwa mataifa ambayo yanakwenda kutoa timu ambazo zinakwenda kuwa ni initiator wa michuano mikubwa kabisa barani Afrika katika msimu huu katika ligi ya Tanzania.
Unavyokitazama tu kikosi cha Simba wanaocheza na Al Ahly, hawa ni mabingwa watetezi kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kumekuwa na sintofahamu kwa baadhi ya mashabiki wenyewe wa Simba, wanasema kwamba mpaka hivi sasa kocha Robertinho bado hajakipata kikosi. Unadhani kwenda kucheza na magiant Afrika number 1 kwenye bara la Afrika kwa bora, unadhani Simba hii ambayo tunayoiona na Simba ile ambayo iliyokuwa imepita, uione kama Simba hii kidogo bado hawajaweza kuunganika ki chemistry kwa upande wa kocha?
Kweli hawajapata muda mzuri wa kuweza kutengeneza muunganiko ambao utawafanya waweze kutengeneza uwiano ulio sahihi, lakini hizi mechi za mtoano ni mechi ambazo sehemu kubwa zinaamuliwa na utashi na ufundi wa walimu. Utakuwa ni shahidi ukiangalia kwa maana ya kikosi ambacho pengine anacho Azam FC na Belda Kanema. Azam ana timu bora, lakini bado alishindwa kuweza kufuzu kwa sababu tu ya kuweza kukosea kwenye mahesabu. Ni mchuano ambao anatakiwa uwe na mahesabu makali ya kuweza kujua ukienda ugenini unachezaje, ukija nyumbani unafanyaje. Na ukiangalia Simba wana kundi wachezaji wengi ambao tayari wanazifahamu hii michuano, atmosphere yake, ugumu wake, wanajua, na watu ambao wana experience, wamecheza timu mbalimbali, wana kina Miquissone wamekaa pale Ahly, hata kama alikuwa pata nafasi ya kuweza kuanja, wana kina Fabrice Ngoma wamekaa Morocco, wamekaa Tunisia, wanaelewa watu kama wakina mlinzi wao Baka na Inonga Baka na wengine wengi ambao wako nao tayari wameshacheza kwenye hizi level robo finali, wanajua ugumu wake. Kwa hiyo mwalimu anataka kufanya sasa hizi ni kuweza kuangalia tu atakwenda kutumia approach gani, kwa sababu ana kundi ambalo ukilipa maelekezo machache wanaweza kwenda kuyashika na kuyafanyia kazi. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni jukumu tu la Robertinho kuweza kwenda kuorganize timu yake, kwa sababu hii sio ligi, hii ni mechi moja ya pili, tunaangalia matokeo jumla, unafuzu kwenye nusu finali. Kwa hiyo binafsi naamini kwa kundi lililonalo bado wanaweza kufanya kitu, na hasa katika uwanja wa Benjamin Mkapa kama watakuwa wamejipanga vyema, kwa sababu tayari wana historia ya kushinda mechi mbili mfululizo huko nyuma walikotoka, walipokuwa wanakutana Ahly, akiwa hivyo bado bingwa ni wa Afrika.
Tumeona kocha Robertinho ni kama vile anaziweza kuzicheza mechi za piga ni kupige, home and away. Tumeona mchezo uliopita klabu bingwa barani Afrika dhidi ya Wydad Casablanca, Robertinho aliweza kustruggle au aliweza kumaintain katika uwanja pale Mohamed wa tano pale nchini Morocco dhidi ya Wydad. Unadhani kitu ambacho alichokuwa nacho Robertinho ni kitu cha kipekee ambacho kina uwezo wa kwenda kuifikisha Simba nchi ya ahadi?
Nafikiri ni moja ya strength ambayo yuko nayo, na hapo ndio tofauti wa makocha unapokuja kati mwalimu mmoja na mwalimu mwingine. Mwingine ni mzuri kutengeneza timu ambayo itakuwa na manufaa kwa muda mrefu, kwa maana akatengeneza rhythm na pattern ambayo ikawa inacheza na kwa system hiyo hiyo mechi hadi mechi. Lakini mtu mwingine ni mzuri kwenye mtoano, utakuwa ni shahidi mtu kama mwalimu Jose Mourinho tunamfahamu, ni miongoni mwa walimu ambao ni wazuri kwenye mechi za mtoano, hasa kwenye finali. Katika mpaka sasa nafikiri 99% ya finali ambazo amecheza zote ameweza kushinda. Kwa hiyo kuna wakati inatokea walimu ambao wanakuwa na huo uwezo wa kuweza kusoma timu pinzani na kuweza kutafuta malengo ya muda mfupi na kuweza kuyasimamia. Hizi ni mechi ambazo mechi mbili tu. Kwa mechi ya kwanza ukipata ushindi, ukienda away utengeze plani ambayo itakufanya